Sweetie, si hii ni kujiamini ya kimataifa. Na Awiti akizanipata hapa je?
Akupate kiaje? Kwani hujasikia?
Kusikia nini?
Awiti aliwekwa child lock. Sasa hii tunaongea anajifungia kwa nyumba kama TV ndani ya wall unit.
Amewekewa na nani?
Wakati ulikuwa umeenda kuona mamako, Onyi alimtembelea vibaya sana. Enyewe kama ningeulizwa, huyu Onyi anafaa apatiwe hii kiti ya women rep. Yeye ndio dawa yao wanawake wametusumbua siku zote. Amecheza kama shebeshao wawili na nusu.
Bado hajaacha kusumbuana.
Oh, si unajua vile Awiti anajifanya gati yeye ndiye Michael Dudikoff. Saa hii anavuka bota kama jagua tatu ameshikana.
Alifanya nini?
Si unasikia ile msemo ya kurusha mawe ndani ya police station? Sasa yeye alirusha kwa Kimaiyo. Kidogo kidogo akachapa karangi na mayai bichi.
Ah, Njugush, acha kunipimia uhondo. Alifanya nini?
Okay. Walisumbuana kidogo na Onyi. Awiti akaenda akachomea Onyi nyumba.
Unamaanisha nini? Alichoma nyumba yake?
Na kama unafikiria ati ni kuchoma kama dukuru, umekosea. Alichoma na moto.
Kai Jesus.
Sasa vile nani Onyi alijua, saa hii tunaongea, Awiti hata hakumbuki vile jua inakaa. Tadhani ni kivampire.
Njugush! Aki, nilikuwa nimeomba hii siku ikifika inipate nikiwa kwa usingizi. Mimi sikuwa najua ni kisichana kitakuja kunitransport mpaka mbinguni.
Njugush! Unafanya nini?
Nilikuwa nararua ka breakfast.
Michi. Kuwa mpole.
Ukitaka upole enda Tanzania tafadhali.
Sasa ukininyongea maji utafaidika aje?
Unafikiri hiyo maji inatoka penye inatoka ikuje hapo tumie bure? Kichwa yako ni mzuri.
Si nimekuambia mdosi atatuma pesa mwisho wa wiki. Mungu si angeumba huyu mtu kama mungusi, aishingi ndani ya shimo. Ile siku atatuondolea kisirani hapa, nitatoa nusu ya mshahara yangu kama sadaka. Sasa nitakaa siku 3 bila kuoga.
Haitakuwa mara ya kwanza. Kama Kadhonzweni maji ya kunywa ni shida, ya kuoga ndio mlikuwa mnapata.
Michi, mbona unaongea cho hivyo lakini?
Shawa zikikusumbua, roll kwa mchanga kama pundamilia. Maji sifungui.
Saidia niyo simu yako ni SMS mdosi.
Kalekye. Si ufungue chama inajiita ODM. Omba dunia msaada. Utaomba kila kitu kaki. Huyu mtu sangepewa kazi ya kuombea nchi msaada. Kazi ni kuombaomba tu. Huyu asipochunga atakuja hata kuomba figo na maini ya mtu.
Saidia na simu. Shika hii mkebe yako, hata haijanisaidia.
Enda ukajisaidia huko kwa choo tafadhali. Usikuje kutusumbua hapa. Niondolee shida.
Yaani Truphena, njaa ilikulemea mpaka ukaona uanze kula lens yangu.
Nikipata hiyo kamera ilikuwa Ebeneza. Sasa lens mimi nitakulaje?
Na tukiishi pamoja ulikuwa unakulanga ile karatasi ya box ya TV.
Lakini si angalau nilikuwa napaka siagi.
Ulishindwa kumaliza ile kwa sababu hukuona si yake, si ndio?
Mungu anakuona.
Eish. Huyu msichana siku hizi ananyenyekea utafikiri Tipixi amerecruit disciple kama Jesus. Huyu nimemteka kama vile KDF iliteka Kismayo. Na nikuulizaje, kwa nini ulichoma nyumba onyi?
Si mimi nilichoma.
Twende tukathibitishe. Niambie tu ukweli tumalize hii story.
Enyewe hii tumbo imeniweka kwa mashida mingi sana. Lakini nayo imepita mipaka. Mpaka hata siku hizi nikionanga chakula hivi na kuanga nimeona matatizo tu. Ni Awiti alinituma.
Kwa nini?
Sijui alikuwa sanya nini na onyesha. Sasa akanipatia shilingi 1000 ati niende nichome.
Oh. Ala. So Awiti ndo mastermind wa hii story. Wewe ulikuwa tu KYM hapo, yani kumbafu ya mkono.
Kitu kaa hiyo.
Very good. Huyu Awiti ana bahati. Sasa nyinyi wawili mko mkononi mwangu. Mcheze na mimi mtaniona. Awiti akatuma wachome ng'ombe.
Njuguna, haunidanganyi? Njuguna, mbona una vikombe mbili kwa meza?
Nilikuwa nakunywa chai.
Na vikombe mbili?
Nakuwaga na condition fulani.
Condition gani?
Si unajua kuna condition inaitwa alcoholism. Sasa mimi nakuwaga na struggle na ile inaitwa strugilism.
Hiyo sasa ni gani?
Nisipokunywa vikombe mbili za strungi asubuhi, mwili yangu ita shut down kama ile factory ya sukari guru ya Nyanza.
Uko sure si mtu unaficha hapa?
Ai. Sasa hii room ni dogo, hata siwezi ficha white. Mtu atatoshea aje?
Hui, hii ndio inaitwa kuponea chupi chupi. Huyu kama angekutiliwa, tungegeuzwa kizindikiza kuzindikiza hii strungi.
Una bahati sana. By the way, nimesikia wenyewe ameenda ushago mpaka next week. Sasa nikaona nikuje nikushtue.
Kama ni kunishtua nimeshtuka.
Leo unaenda kuuza?
Eh, lazima.
So bebe vitu twende.
Nimeshinda, nimeshinda. Ai, sweet, sweet banana. Ai. You're looking at the next big thing ndugu zangu. Mkisia kipata, ripoti inafika mpaka Massachusetts kwa mandugu zetu wa diaspora. Another great Kisii in the building, Mtajiju. Nimeshinda, nimeshinda. Ai.
Mbona piga kelele kama umemwona punde iko na kicha?
Nakwambia leo ni leo.
Nini imefanyika?
Hebu soma hiyo message.
Ah! Umeshinda milioni?
Ndio hiyo sasa.
Hey! Hebu ni confirm ya nani?
Of course ni ndio namba 222 333.
Hey, Michi. Na utafanya nini na hiyo pesa?
Swali ni nini sitafanya na hii pesa?
Hey, Michi. Yaani ushaanza kunuka pesa all of a sudden.
Hapana, pesa ndio inaninuka mimi sasa.
Na si unilipie maji.
In fact, fanya hivi, enda kwa mito fungue maji yote unataka.
Uko serious?
Ushawe na milioni yako na jokes. Enda ufungue maji yote, osha hata internal organs ukitaka.
Hey, Michi. Lakini usikule hii pesa peke yako.
Unaweza kula milioni mzima peke yako? Lazima nitafute mrembo wa karibu nayo. Uko na namba ya Matilda?
Ah, sina. Lakini atarudi saa hii juu nimeona akitoka.
Ah, wacha nikamtafute. In fact, kazi ya nyumba ameacha, labda ifanyie kwangu. Ai, nimesinda, nimesinda mama.
Haya. Huyu ni Michireti anapiga makelele hivyo.
Hata ndio nashangaa, utafikiria amemeza atuoli breakfast.
Ai! Ai! Sarara! Ambassadors wa shida. Wachini niwaulize, mnakuanga na hopes kweli?
Kwa kusani?
Tuseme, unaonanga ni kama siku moja utaenda upige duster mahali upigwe milioni?
Hizo ni maswali gani za ushenzi unauliza watu?
Ni kushangaa na shangaa. By the way, ni nini nawapatianga motisha mkiamka asubuhi na venye maisha zenyu ziko na giza?
Wewe nini nakupatianga motisha?
Very good, hiyo ni swali mzuri amekuuliza.
Unajua ukishinda milioni utakuwa na motisha kuamka hata kama umekufa.
Wale wale wale. Mjamaa amengurumisha milioni.
Uko serious?
Unafikiri ni jokes?
Jokes ni hizi maisha zenyu. In fact, wacha nikapaki virago zangu. Nyinyi shindeni hapo na ops zenyu.
Mama, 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 mama. Mchama ameshinda mamilioni. Wacha pia mimi nipambane, niweza kuwa next time mshindi.